Mwamba alisafiri akaenda kukutana na kiumbe cha ajabu kwenye kisiwa cha ajabu. Cha ajabu ni kwamba akakifanya kiumbe cha ajabu kuwa demu wake. Unaweza ukaamini hili jambo? Okay, leo naenda kuelezea hapa mzigo. Mimi ni Tupiga MC Man himself, man from the city, chata ya mji. Simama na mimi mwanzo mpaka pale panapoitwa mwisho. Au somo mwanangu? Ni mwaka 1914 kwenye kisiwa kilichojitenga kisicho na watu kabisa. Huku kuna mnara mmoja tu wa taa, ila kuna viumbe vya ajabu balaa vyenye miujiza yake pia. Mzigo unaanza, kuna moja kati ya meli inafunga safari kwenye bahari ya Atlantic. Ndani ya boti kuna huyu mwamba anakwenda kwa jina la David. Mshikaji yuko poa sana, anaga noma. Ametumwa na serikali kuja kupima hali ya hewa mitaa hii hapa kwenye hichi kisiwa kilichojitenga, na huku atatakiwa kukaa kama mwaka mmoja tu aelewe hali ya hewa na mabadiliko yake kwa mwaka mzima. Baada ya mwaka mshikaji atarejeshwa tena mjini. Kwenye hii boti kuna huyu mwamba anakwenda kwa jina la Captain Alex, ndo aliyembeba mwamba David kumleta hapa. Pia humu ndani amebeba mazaga ya kutosha na chakula ambacho kitamtosha David kwa matumizi ya mwaka mzima. Baada ya safari ya muda mrefu, washikaji wanatua hapa kisiwani, wakamsaidia David kushusha mizigo kwenye boti, kisha wakafika mazingira hayo hapo lilipojengwa, ambapo David atatakiwa kubadilishana kazi na mwamba mmoja ambaye alikujaga huku kabla ya yeye kuja. Tunaambiwa ya kwamba kuna mwamba mmoja alikuwa anakwenda kwa jina la Robert, ni mtaalamu wa masuala ya hali ya hewa. Muda wake ulikuwa tayari umeshakwisha kwa sasa, hivyo basi anatakiwa kubadilishana pamoja na David majukumu yake, kisha mwamba David ndio atasalia kuendelea na uchunguzi wa masuala ya hali ya hewa. Washikaji wanafika hapo mjengoni. Cha ajabu walipofika hakuna dalili ya mtu yoyote kuwepo mazingira haya hapa. Nyumba ilikuwa imechafuka balaa, meza, viti, kila kitu kipo ovyo ovyo yani. Wakaanza kufikiria, je, mshikaji atakuwa wapi? Wakahisi huenda mwamba atakuwa yupo kwenye jengo la ule mnara kule, mnara ambao una taa. Wakajibeba moja kwa moja mpaka mazingira hayo hapo. Walipofika hapo wakakuta mnara umetawaliwa na vitu ambavyo vimechongwa kinoma yani. Inaonyesha kuna mtu ambaye yuko mazingira haya hapa aliamua kuweka huu mtego ili kuzuia mtu aliyepo nje asije akafanikiwa kabisa kuingia ndani. Kapteni Alex pamoja na David walijitahidi sana kugonga huu mlango au hapa mnara, lakini hakukuwa na mtu yoyote ambaye alijitokeza kuwajibu. Mwisho siku wakalazimisha mlango wakaufungua na kuingia mpaka ndani. Wakajibeba mpaka juu kabisa. Walipofika juu wakakutana na mwamba mmoja anayekwenda kwa jina la Grano, alikuwa amelala hapa chini. Kapteni David akamuuliza huyu mwamba, vipi, yuko wapi Robert, mtaalamu wa hali ya hewa? Mwamba akamjibu ya kwamba mshikaji alikufa na gonjwa moja la ajabu balaa. Wakamuuliza tena, je, mwili wake uko wapi? Mwamba akajibu, itakuwa aliuawa, labda aliuawa na mtu. David na Kapteni Alex wakawa wanashangaa na majibu ya huyu mshikaji. Wakaanza kuhisi huenda kuna kitu hakipo sawa kwenye akili za huyu mwamba, atakuwa yuko sawa kiakili, kwa kuwa mwamba alikosa kabisa kuwapa majibu ambao wao walishindwa kuwaeleza, wala walishindwa kuelewa wapi mwili upo. Ikabidi Kapteni Alex amwambie mwamba David pamoja na huyu mshikaji, basi ni wabebe turejee tu mjini, hakuna haja ya nyinyi kubaki hapa ambapo sisi tunaona ni hatari. Lakini David akakataa kata kata. Wazo lake David ni kuendelea kubaki hapa ili aendelee kupiga kazi, akiamini ya kwamba endapo atapata majibu mazuri kuhusiana na masuala ya hali ya hewa, basi atakuwa na uhakika wa kupata pesa nyingi sana kutoka katika serikali yake. Basi mwisho siku mwamba akaamua kusalia hapa hapa. Mwisho siku mara baada ya kusalia hapa hapa, akaenda moja kwa moja mitaa ile pale, na kapteni akaamua kumpatia silaha, kisha akaondoka na boti yao. Mara baada ya boti kusepa, mshikaji akaanza kusafisha ile mjengo mzima pale. Kipindi anasafisha, mwamba akawa amekutana na moja kati ya diary hapa. Hii diary ni ya mtaalamu ambaye alikujaga mitaa hii hapa kabla ya David kuja hapa. Akaanza kuisoma hii diary, akagundua huyu mtaalamu alifikaga haya mazingira mwaka 1913. Ndani ya hii diary kulikuwa kuna vitu vingi sana, mpaka michoro pia. Akaanza kuisoma akajiuliza, mwamba kwa nini alichora hivi vitu? Akasoma sana ile diary kwa umakini sana, akatazama pia ile michoro ya viumbe vya ajabu ambavyo mwamba alikuwa amevichora kwenye hii diary. Akaangalia sana, akashindwa kuelewa kwa nini mshikaji alichora hii michoro pia. Akahisi huenda mshikaji alikuwaga yuko mpweke sana, hii basi akaamuaga kuchora imradi kujifariji yeye mwenyewe binafsi. Akaendelea kufungua ile diary. Muda si mrefu akakutana na picha ndani ya hii diary. Hii ni picha ya mke wa huyu mshikaji ambaye alikuwaga mazingira haya hapa. Mwishowe mshikaji mara baada ya kusoma sana hii diary akalala hapo hapo. Kulipokucha asubuhi, mshikaji akaanza kazi yake, akajibeba moja kwa moja mpaka baharini kule. Alipofika sehemu ya bahari, kuna sehemu hii hapa akawa ameganda, akaona mawe ambayo yamejipanga balaa. Akafikiria haya mawe kwa nini yamejipanga? Mwisho siku hakutaka kuendelea kuchunguza kwa nini haya mawe yamejipanga, kwa sababu aliamini ya kwamba kazi yake sio kuchunguza haya mawe, alichokifuata huku ni kuchunguza hali ya hewa. Basi mwisho siku mshikaji akaendelea kuchunguza hali ya hewa na kufuatilia nini ambacho kinaendelea mitaa hii hapa, akaendelea kunakili data tu. Muda si mrefu mshikaji akawa amevuta hadubini na kuangalia ile mitaa ya mazingira ya lile jengo la mnara, akawa amemuona mwamba Grano, lakini mbona kama yuko na mtu mwingine? Akahisi huenda utakuwa uchovu tu, basi anaona mawenge. Mwisho siku akaendelea na kazi yake tu mpaka usiku, akajibeba kuendelea na kazi mpaka nyumbani huku. Lakini baadaye kidogo akahisi kuna mtu anapiga hodi mazingira haya hapa, akaita Grano, Grano.
Lakini hakuna mtu aliyeitika mitaa hii hapa. Hiyo basi hakuna mtu aliyemjibu na mwamba kabaki tu akiwa anajiuliza ni nani. Akaamua kubeba taa na kwenda nje kwenda kuangalia atakuwa ni nani huyo. Alipofika mitaa hii hapa akaona mkono unajaribu kufikia mlango wake. Kwa muda huu hapa mshikaji akawa ameshtuka balaa, kwa kuwa mkono ulikuwa unaonekana si mkono wa binadamu. Hofu ikaanza kumtanda mshikaji, akakimbia na kwenda kujificha. Kile kiumbe kikaingia ndani na kuanza kumtafuta mwamba David. Kisha mwamba ghafla kwenye kile kitundu kidogo kikawa kinaangaliwa hapa, mwamba akaonekana na macho akawa amegongana pamoja na hichi kiumbe. David akashtuka na akabeba kisu moja kwa moja akasogelea mazingira hapa, akakita kisu, akawa amekichoma kile kiumbe kikalia kwa sauti ya ajabu, kisha kikawa kimechomoka kikiwa kinakimbia. Muda huo mwamba David akaingia ndani akiwa na hofu ya ajabu, akaamini ya